Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Naona bwana penzi lake pamoja na huyu jamaa linazidi kukolea nazi kile itwayo leo. Penzi linazidi kuiva, penzi linazidi kushamili, penzi linazidi kunawili na huyu jamaa inavyoonekana ni kwamba ndo mwanaume mwingine wa Zari Boss Lady. Yaani hiyo haina ubishi tena kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya, mapicha picha pamoja na mavideo video ambayo wanayaposti kila siku, basi yanatuthibitishia kwamba huyu ndo mwanaume mwingine ambaye ameingia sasa hivi kwenye moyo wa Zari Boss Lady. So tuna achana na yale maneno ya Juma Lokole ambayo aliweza kutuaminisha kwa mara ya kwanza kwamba huyu jamani rafiki, alikuwa rafiki wa Ivan, marehemu Ivan ambaye alikuwa ni mume wake Zari Boss Lady. So huyu ni shemeji yake Zari Boss Lady. Sijui waliweza kukutana hapa sijui yeye ni mkazi wa hapa Tanzania. So alipomuona Zari Boss Lady bwana amekuja Mwanza, akawa amemwambia kwamba kabla hujarudi South Africa kutoka Mwanza, hebu naomba uje upite Dar es Salaam tuenjoy kidogo, alafu kesho yake uendelee na safari zako. Na kweli tuweza kuona walikuja kukutana pale Kidimbwi. Tukaona mavideo video kama yote. So Juma Lokole akawa ameeleza hivyo, lakini inavyoonekana kumbe sio, kwa sababu mpaka South Africa kule wako pamoja kwenye maclubs tofauti tofauti huko South Africa wako pamoja. Kwa hiyo hii hapa hivi inatuthibitishia kabisa kwamba hawa watu inawezekana wapo in relationship. Na kuna picha hapa ambayo pia imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha huyu jamaa akiwa na Zari Boss Lady katika muonekano fulani vya amazing. Zari kamkumbatia, Zari kajimaliza hapo. Wanasema kwamba Zari bwana toka ametoka kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kiukweli hatulii katika mahusiano. Kuta leo yuko hapa, kesho yuko kule, leo yuko hapa, kesho yuko kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajatulia kimahusiano, bado hajapata yule mwanaume ambaye anaweza kukaa naye akatulia na nini. Ndio maana hata Mange Kimambi anasema Zari bwana na anatuaibisha sisi wazee wenzake kwa sababu sio kila ukimpata mwanaume anafaa kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, unafaa kuanika penzi lenu. Kuna mengine ambayo unaweza kukutana nayo tu ya fast fast, ukatulia kwanza ukamuona mwelekeo wake, then ndo ukaja ukaposti. Mange Kimambi anasema Zari Boss Lady anaona kwamba labda asipoposti bwana kipindi labda cha miezi mitatu miezi minne, watu wanaweza wakamcheka kwamba amechunda, watu wanaweza wakamcheka kwamba asiva amefubaa, kuna mwanaume anamtaka. Ila Mange Kimambi anasema hivi kwa akili ya Zari Boss Lady anafikiri kabisa kwamba kwa dunia hii kuna mtu anaweza akadhani kwamba kuna mwanamke ambaye hafanyi mapenzi. Mange Kimambi anasema kila mwanamke anafanya mapenzi, hata kama ni kichaa utamkuta na mtoto wake ana mimba yake. Kwa hiyo Zari Boss Lady asizani kwamba asipoposti mwanaume basi watu watamuona amechunda. So huyu hapa kaja akasema kwamba ila ule ukweli kuna eti ila ule ukweli kuna nyeti za watu fulani zinapata tabu sana. Jamani utakuwa na kwamba utakuwa na maana kubwa kwa huyu mdada hata kama sio mimi. Sasa kwamba kuacha mtu na kuwa na mtu mwingine kwa kipindi kifupi it's normal. Sema Zari Boss Lady ni star, watu mnaona kitu cha ajabu, but you and her ni the same tu, sema wewe sio star. Unaona bwana, kwamba kuacha mtu na kupata mtu kwa wakati mfupi. Anasema kwamba hayo mambo mbona mtaani yanafanyika tu, mbona mambo yanatendeka tu, yanafanyika tena sana. Lakini sema utofauti wao na Zari Boss Lady ni kwamba Zari ni star, ndio maana kila akifanya kitu basi kinaonekana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hapana, kwa kweli hata kama ila kazidi jamani. Anasema sasa bora wangekuwa wakubwa wenzie jamani, ndo wawe watoto kwamba ndo wawe watoto watoto hivyo kweli. Unaona bwana kwamba Zari Boss Lady sawa kubadilisha badilisha wanaume inawezekana kweli kukawa kunafanyika na watu wengi, lakini Zari Boss Lady bwana yeye kazidi na anabadilisha watoto wadogo wadogo.
Sasa kwamba mwanaume asokuwa na ndevu ukiwa naye ndani ni kama vile umelala na mwanao eh. Kwa sasa kwamba ye akaweka ile emoji ya moto, kwa sasa kwamba yupo na mwanaye jamani. Sasa kwamba mama anapenda watu wa majim jim, huyu anasema ndo linampa wazimu nini? Kwamba dada anapenda watu wa majimjim kwa sababu JK Chopa alikuwa mtu wa gym. Yule mwanaume wake wa kwanza kabisa alikuwa ni mtu wa gym pia. Dark Stallion sijui alikuwa gym pia. Huyu jamaa pia anaonekana anapiga gym. Kwa sababu kwamba kila wiki jamani huyu dada anabadilisha, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Lakini Zari Boss Lady jamani ameshawajibu wa Tanzania ambao mnajifikiria sana kuhusu maisha yake. Anasema kwamba hakuna kigeni hapo. Mnashangaa nini? Kipi cha kuwastua hapo? Mbona nyewe wa Tanzania mnakuwa na shobo sana? Unaona bwana. Kwa hiyo licha ya nyie kushangaa sana na kuonesha kwamba kama mnastajabishwa na tabia ya Zari Boss Lady, lakini Zari anasema hakuna cha kuwashtua hapa, hakuna cha kushtua. Kwa sababu kwamba Zari amepoa sana siku hizi jamani, licha ya kubadilisha badilisha wanaume, lakini hakuna mtu anamjali. Kwa sababu kwamba kuoga na kurudi sokoni. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Mazeli anahangaika kweli yani. Sijui hata watoto wake wanahangaika hivyo. Kwa sababu kwamba uwanja wa mazoezi, kwa sababu kwamba ile mama anaibisha sana wanaye jamani. Kwa sababu kwamba huyu mpaka Piko yuko wapi jamani? Kwamba yule mpaka Piko, yule mpaka Piko, okay, yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba jini mahaba na stress. Kwa sababu kwamba tukisema tuna chambo jamani, wacha tu tunyamaze. Na kweli mnyamazi hivyo hivyo, kwa sababu Zari Boss Lady hataki mchezo. Hataki mtu amsemeseme katika maisha yake. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.